Na mtazamaji, shukran kwa kuendelea kusalia nami kwenye jukwaa la KTN leo, ikiwa ni darasa la sheria hapa ndani ya Elewa Sheria, na nimeungana na wakili Danstan Omari ambaye anaungana nasi moja kwa moja kutoka studio za katikati mwa jiji la Nairobi, akiendelea kutufahamisha kuhusiana na nguvu za afisi ya IEBC na vile vile pia mchakato mzima wa uteuzi wa maafisa wale. Iwapo kuna pengo pale linahitaji kuzibwa na wewe unahitaji kutaka ile nafasi, basi unafaa kufuata shughuli gani nzima ili kuweza kuhakikisha unapata nafasi ile. Na labda tukiendelea na mjadala huu kwenye darasa hili la sheria, wakili Danstan, ulikuwa umezungumzia kuhusiana na muda ambao unafaa kutangazwa nafasi ya kujaza pengo la nafasi ya makamishna kwenye tume ya IEBC, hususan nafasi ya mwenyekiti wa tume hiyo. Miezi 6 kabla ya kustaafu kwa mwenyekiti wa tume ya IEBC, tangazo hilo linafaa kutolewa. Iwapo hakutakuwa kumefuatwa ule muda kama inavyofaa, basi mambo gani ambayo yatakuwa yanatokea kisheria na vile vile pia labda changamoto ambazo zitakuwa zinaathiri shughuli nzima zinazoendeshwa na tume ile ni zipi?
Ikiwa kwa mfano kulikuwa na upepetevu ambapo ile nafasi haikutangazwa, mtu akikimbia mahakamani, huenda mtu akakimbia mahakamani na akauliza ile oda inaitwa mandamus ya kumlazimisha mwenye kutangaza hiyo nafasi ambaye ni rais atangaze. Kwa hivyo sheria inakubalia mahakama kuu kulazimisha rais kuitangaza ile nafasi. Pili, huenda ikakuwa yule aliyeteuliwa nje ya ule muda wa miezi 6, mtu akakimbia kotini na akasema kwamba huyu hakuteuliwa kulingana na sheria na mujibu wa katiba za Kenya. Kwa hivyo nafasi ile itakuwa pia huenda mahakama ikaitupilia. Tatu, huenda ikasemekana kwamba hakuna mtu aliyebishana na bado taifa litaendelea. Kwa hivyo masuala ya kikatiba ni masuala ambayo mtu hana nafasi ya kukiuka. Pia ule ambaye ni rais ambaye amejukumishwa kutekeleza yale, huenda akashtakiwa na kuondolewa ofisini kwa njia ya impeachment kwa sababu amevunja katiba. Sababu rais amekula kiapo cha kutetea katiba na kuongoza taifa hili katika misingi ya katiba. Kwa hivyo iwapo hatateuliwa, hatamteua ama hatatangaza ile nafasi, anaweza ondolewa ofisini kwa sababu ile ni kukiuka katiba. Lakini yote tisa ni kwamba hakuna mtu mpaka saizi alimfuatilia kumlazimisha Rais Uhuru Kenyatta. Rais Uhuru Kenyatta alipotoka. Rais William Ruto alipoingia ofisini ameitangaza ile nafasi na taratibu za kwanza. Kwa hivyo hakuna mtu atamfuata Rais William Ruto kwa sababu yeye amefuata sheria vile ilivyowekwa. Kumbuka kuna majukumu tutakapoangalia mazito, ule ambaye anachaguliwa kuwa chairman, ule ambaye anachaguliwa kuwa commissioner. Majukumu yao ni majukumu mazito kwelikweli kwa taifa la Kenya. Tutayangalia hivi punde.
Naam, na tukianza tu kuangalia hayo majukumu yenyewe, kwa sababu ulikuwa umetuambia awali kwamba anayefaa kuchukua afisi ya mwenyekiti wa tume ya IEBC lazima awe na ule uzoefu wa kufanya kazi kwenye sheria ya miaka 15 na vile vile pia awe na shahada ya sheria. Majukumu haya mazito ambayo yanamhitaji anayeshikalia afisi ile awe na vitu vyote hivi ni yapi? Kwa sababu lazima kuwe kuna sababu kwa nini kuwe na vigezo kama hivi kuwekwa kuchukua nafasi ya afisi ya mwenyekiti wa tume ya IEBC.
Ni kwamba kazi za ule chairman ni karibu yeye hufanya maamuzi kama jaji. Maamuzi mengi tutayangalia, yale ni maamuzi yako katika misingi ya jaji. Tuanzie jambo la kwanza. Wale makamishna, jukumu la kwanza ni kutengeneza iwapo kuna kura, general election. Wakati ambapo watu wanapiga kura ya MCA, wanapiga women rep, wanapiga member of parliament, wanapiga governor, wanapiga senator na wanapiga rais. Ni jukumu la wale makomishna kutayarisha ile kura. Pili, ni jukumu la wale makamishna wakiongozwa na ule chairman kuandaa uchaguzi mdogo. Aidha mbunge amefariki, governor amekuwa impeached, mambo kama yale, ama Yule kama Kipchumba Murkomen waziri ameandika ameresign, ama Wetangula ameresign, ile kiti kinakuwa wazi. Kwa hivyo jukumu la kwanza ni kutengeneza kura. Pili, jukumu la pili ni kuendeza ile inaitwa referendum. Tunakumbuka Wakenya 2005 kulikuwa na referendum iliyotengenezwa na IEBC. Taratibu za referenda, kuna masignature zinaletwa pale, wanazikagua, wanasema zimefikia milioni 1 na kadhalika. Wao wanapigisha kura ya referendum. Tatu, IEBC wanajukumishwa kutengeneza boundaries, kuangalia ile mipaka ya wards na constituencies kila baada ya miaka 10. IEBC sasa hivi itakayoingia miaka 10 imepita, boundaries, mipaka itaweza kutengenezwa, aidha kuongezwa kwa sababu ya idadi ya watu, ama kupunguzwa, ama ward kuongezeka. Ni jukumu ambalo IEBC wako nalo kila baada ya miaka 10. Nne, ile mambo inaitwa voter registration, kuandikisha watu kura. Kumbuka sheria inasema kwamba IEBC itakuwa inafanya voter registration katika every constituency office continuously. Alafu kuna zile zinaitwa kuregister watu, voter registration, mass voter registration, ambapo wanaenda kila ward, wanaenda kila masoko, wanaenda hospitali, wanakuja KTN News, wanatuambia ambia Wakenya tutakuwa Nyamira kule kuandikisha watu, voter registration. Nne, tano, ile register, voter register ni jukumu la IEBC kuitengeneza, kuwa nayo, ndio iangaliwe na raia, ile voter register iweze kutumiwa katika kura. Wao ndio custodian wa ile voter register. IEBC wao ndio wanaoshughulika na ofisi ambayo inaitwa Office of the Registrar of Political Parties. IEBC baada ya Registrar of Political Parties kuamua ni nani ambao watagombewa viti, ile UDA inapeana watu tikiti, ile Azimio inapeana watu tikiti, zile tikiti wale ambao wanagombea viti huenda kwa IEBC. IEBC ndio inakagua, wewe lete vitu zako, lete shahada zako, wewe leta nini yako, wewe leta confirmation kutoka political party. IEBC ndio inakupa tikiti ya kuingia katika ballot. Kwa hivyo ni jukumu kubwa zaidi kwamba hakuna mgombea kiti kuanzia Rais William Ruto mpaka ule MCA kule kwangu kwetu Nyamira alipitia kwa IEBC akakuwa cleared akaingizwa kwenye debe. IEBC pia ina nguvu za kusema kwamba iwapo kuna hali ya mtafaruku baina ya vyama, IEBC chairman anakaa kama koti. Chairman anakaa kama koti, wale makamishna wanakaa kama kotini. Dispute ya vyama, huyu hakufaa kupewa hii tikiti, huyu aliiba hii tikiti, huyu hata si memba wa hii party. IEBC inakaa kama koti kusikiza zile dispute ambazo ziko kwenye vyama. IEBC bado ina nguvu baada ya kusikiza zile makesi. IEBC hutatua mambo ya kupigaji kura kwa asasi zingine za kitaifa. Kwa mfano Law Society of Kenya, unaona IEBC inaitwa inapigisha kura pale. Judiciary juzi mumeona wakati majaji wanapiga kura kumchagua yule ambaye ni presiding judge katika Environmental and Land Court, yule Justice Angote, ni IEBC ilipigisha kura. Ule ambaye akichaguliwa kura katika family division, katika ule anaitwa principal judge katika high court zote ya IEBC ndio inapigisha kura. Kwa hivyo IEBC, hata wewe unayenisikiza leo Unaweza ita IEBC uilipe ikufanyie kura katika ofisi yako. Hiyo ni jukumu la IEBC.
Naam.
Ile IEBC pia inawekwa nguvu iwapo kura zimepigwa kama zile tulizopigwa, wao ndio watakuwa wameweka zile kura ballot papers kwa muda usiopungua miaka 3. Haziwezi chomo, haziwezi haribika, haziwezi chomwa. Sheria inasema kura zilizopigwa zitakuwa pale kwa miaka 3.
Na iwapo
IEBC imejukumishwa kuangalia utumiaji wa fedha. Hapa IEBC kidogo imeanguka mtihani. Pesa ambazo wale wanang'ang'ania viti watakazozitumia katika elections ni IEBC na nguvu. Kumbuka IEBC iliweza kupitisha sheria kama hiyo, ikaichukua bunge, bunge wakakataa kuipitisha. Lakini ni jukumu la IEBC kujua ni pesa ngapi gavana wa Nairobi ataruhusiwa yule anayegombea kile kiti atumie. IEBC pia ina nguvu za kisheria na za kikatiba kuangalia jambo la civic education, kufunza watu mambo ya civic education. Kumbuka IEBC ilipotea hapa pia, hapa wamepata nunge sababu hakuna civic education. Walituachia sisi katika KTN News ikachukua nafasi hiyo. KTN News, Elewa Sheria na vipindi vingine vingi vya KTN News na Standard Newspaper vilikuwa vinafanya kazi ya IEBC. Civic education ni jukumu la IEBC kutekeleza yale majukumu. Kwa hivyo ukiangalia uzito wa maswala mazito IEBC imepewa, utaelewa kwa nini IEBC inaitwa Independent Electoral and Boundaries Commission, ya kwamba wao hakuna mtu atakayewaambia vile wanafanya kazi. Rais hawezi mwambia chairman ama commissioner fanya hivi, Police Inspector General hawezi mwambia. Wao ni independent na wao wanaangalia boundaries na mambo ya zile ambazo nimesema pale. Na iwapo ukiangalia kipengele pia cha 188
Na labda Wakenya wengi wakili, Wakenya wengi labda watakuwa wanajiuliza iwapo mchakato wa kuwaondoa wale makamishna wanne utakuwa unapita, ambao sasa hivi uko bungeni, na ukitoka pale iwapo bunge litapitisha, utakuwa kuna na ile tribunal, lile jopo ambalo litakuwa linateuliwa na rais kuweza kuendeleza kusikiza ile kesi.
na
Iwapo makamishna wale wanne watatoka na wasalie watatu ambao wanafaa kustaafu, je, majukumu haya yatasalia kwa nani? Na sheria inaruhusu kuongeza muda wa wale makamishna ambao wanastaafu iwapo kutakuwa na nafasi sawia kama hii ya kuwa wengine wanne ambao wapo aidha wako kwenye nafasi ya kuwa wanasikilizwa kesini, kwa hivyo wametolewa kwenye majukumu au la.
sheria inasema kwamba iwapo hawa wanne wataondolewa, wale wawili wataondoka kulingana na muda wao, lakini chairman atabaki. Kumbuka tunapozungumza IEBC kuna secretariat, kuna rundu la watu chini ya makamishna. Ule sekretari ambaye ni Marjan na wengine wataendelea kutekeleza majukumu ya IEBC, lakini mambo ya polisi lazima wawe na wale watatu. Iwapo hawa wanne wataondoka, wale watatu watasalia, lakini wakingojea ile nafasi ziweze kuchukuliwa. Kazi lazima iendelee ya serikali, sababu kazi haitasimama, sababu wale wanne wakiondoka, wale watatu watabaki na chairman atabaki mpaka wengine wapya watakapoteuliwa, ndiposa waweze kuapishwa. Kumbuka kuna by election zinakuja hivi karibuni na lazima IEBC itafanya, na haiwezi fanya by election kama hakuna makomishona watatu, sababu quorum ni watatu.
Na sheria inasemaje kuhusiana na mishahara ya makamishna wa IEBC? Wale wanataka kutafuta labda nafasi hizi watakuwa wanataka kujua inaweza kuongezwa au kupunguza kwenye kipindi cha miaka 6 ambao watakuwa wanafaa kuhudumu kwenye ile afisi, au haiwezi kuingiliwa kabisa, mishahara yao wakati watakapoingia itakuwa inasalia ile ile, mbali na kuangalia masuala mengine ya kiuchumi na mambo kama haya.
Taifa hili lilitengeneza kamishna inayoitwa Salaries and Remuneration Commission. Mishahara ya commissioners wa IEBC, mishahara ya wafanyikazi wa serikali inapitishwa na Salaries Remuneration Commission. Bunge haiwezi ingilia mishahara ya makamishna na IEBC. Kwa hivyo itategemea na zile assessment na job evaluation watakaofanya SRC, either kuongeza ama kupunguza ama kuiachilia pale ilipo. Kwa hivyo makomishna hawajiamulii ni pesa ngapi watalipwa, lakini nakwambia kwamba ni kitita cha pesa. Wale makomishna kama Chebukati ni ya zaidi ya shilingi 900,000 na kadhalika. Lakini na wakati kazi ile itatangazwa, usikuwe na wasiwasi, hata fedha ambazo utakula mshahara utawekewa pale, na ile ni kulingana na SRC.
Na labda tukiangalia kwa kumalizia tu, mtu anaweza kufanya kazi kwenye tume ile kwa kuweza tu kuelimisha mtazamaji anayetazama, anaweza kufanya kazi kwenye tume ile akiwa anafanya kazi ama ameajiriwa mahali kwingine, ama sheria inasemaje kuhusiana na kuchukua majukumu kama mfanyikazi wa tume ya IEBC? Unaweza kujukumika na majukumu mengine kando na hayo, ama lazima tu ukichukua yale majukumu basi usalie kuwa unafanyia kazi tume ile kikamilifu?
Kwa sasa komishona akichaguliwa anafanya ile kazi kuanzia asubuhi mpaka jioni. Hawezi fanya kazi kwingine, hawezi kula mshahara kwingine. Ni lazima ni permanent and pension, anakaa pale daily. Lakini kuna wafanyikazi pia wa chini ambao wao wanafanya kazi mpaka wafikishe miaka 60. Wale makomishona ni miaka 6. Wale wafanyikazi wengine ni miaka ambayo ni 60. Na pia kuna wale wamepewa contract walio chini ya makomishona, pia contract zao zitakuwa wanaondoka ofisini kulingana na muda. Kwa hivyo ukiapply ile kazi, kama mimi nikiapply kazi ya IEBC, basi sitakuwa wakili, lazima niachane na ile kazi ya wakili kisha nikuwe pale kwa ile muda.
Na mwakili, tutarajie kwamba utaweza kuwania nafasi hiyo na kutuma maombi ya kutaka kuwa mwenyekiti, kwa sababu umetoa mfano mzuri na wewe ni wakili tayari na nafikiri umefikisha ile miaka 15 ambayo umetaja.
Asante kwa maombi yako, lakini sitaweka makaratasi yangu. Wakenya wananihitaji niwafanyie.
No.
Sitakuja kuendeleza darasa hili la Elewa Sheria. Wakenya watagoma, watabeba mabango. Wacha niendelee kueleza sheria.
Na bila shaka, lakini unaweza kubadilisha mawazo iwapo utakuwa umeliwazia hilo vizuri. Mtazamaji, muda wetu umekwisha. Asante sana Wakili Danstan Omari kuwa mwalimu wetu kwenye darasa hili la sheria kwenye Elewa Sheria ndani ya jukwaa la KTN. Nimekuwa kwa Hadi ya Mwasiwa. Natumai utakuwa unaendelea kutazama KTN News. Mwenzangu Mary Atoli atakuwa na kujuza yaliyoibuka na kugonga vichwa vya habari ndani ya taarifa za KTN leo muda wote kutoka sasa. Nakutakia utazamaji mwema na kesho pia ni siku.